Hii Citizen pesa yake 11 billion zimepotea. Nakuwa namna gani rais? Unataka niidhinishe mimi kama mwanasheria mkuu 106 billion iende kwa vichochoro ati ni wa kupanda miti. Nilipokataa, siku hizi mnamsikia William Ruto akiongea mambo ya kupanda miti bilioni 15. Si amenyamaza? Kwa sababu nimewaambia Wakenya mara kwa mara, ukisikia kile kitu William Ruto anapigia ndebe, tafadhali jihadhari sana, jihadhari. Angalia pale ndani kidogo nini anataka, kwa sababu jamaa ni mfisadi sugu. Na ndio ripoti imetoka, sio kwangu, imetoka inasema the most corrupt president. The most corrupt si ni wafisadi? Si ufisadi ni wizi? How is it internationally? Ule rais alikuwa mbele yake alikuwa Hafez Assad wa Syria, lakini naye akang'atuliwa mamlakani na wananchi wa huko. Sasa namba 2 alikuwa William Kipchirchir Arap Ruto. Sasa wakati huu si yeye ndiye anashikilia rekodi, ndiye rekodi ya the most corrupt president on earth. Sasa sisi kweli wa Kenya inawezekana kuwaje ati ile rekodi sisi tunashikilia duniani ni ya kuwa ati kiongozi wetu ndiye mfisadi ule mkubwa kabisa duniani, ili hali watoto hawaendi shule, shule hazina vifaa, hospitali hazina madawa, lakini ule rais tuko naye ndiye mfisadi sugu kabisa. He is already now at the most, one of the 10 most, the richest presidents in Africa. Ruto ni biashara gani alifungua? Ili akuuza kuku? Ili akuuza kuku ndiye amemfanya kuwa the richest president? Inawezekana kweli? Ndio sababu nasema William Ruto alisahau kitu kimoja. Ule wadhifa tulimpatia ali confuse, akafikiri ni duka tumemfungulia. Na ndio sababu tunasema William Ruto, siku zako zimeisha, siku 40 zimefika, lazima uwe one term president. Lakini ndugu zanguni, ndio haya tuweze kuitimiza, ndio tuweze kuitimiza, ndio tuweze.
Wachana naye bwana, wachana naye. Hey, wachana naye tafadhali. Hey.
No.
Ah. Wewe usimpige mwenzako.
Usimpige, usimpige, usimpige. Wacha, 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 wacha.
Wachana naye. Wachana naye bwana.
Wacha, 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 wacha.
Hey. Kuna sheria bwana, usichukue sheria mkononi bwana.
No, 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 don't be.
Wachana naye. Mtu mmoja hasiwezi kuharibu mkutano, achana naye. Haya, Mbamburi hoye. Hai. Hii sheria ya hapa instant justice hapana mzuri.
Harambee! Harambee! Sisi tunaamini kwamba hata huyo kama anasema two term ni haki yake, ama namna gani? Ni haki yake. Lakini sisi tunasema William Ruto tunakupatia one term. Lakini ndugu zangu, nikimalizia, nataka kutoa onyo kwa shirika la kuandikisha na upigaji kura IEBC. IEBC, we know that the contract you illegally and irregularly extended for Smartmatic to continue providing technology for elections and registration of voters is coming to an end on 21st of May. We are telling you, you must call for a roundtable meeting of all election stakeholders, including all political parties, religious groups, civil society groups, so that we discuss the way forward with regard to our elections in 2027. Harambee!
Thank you.
Asanteni sana.
Sasa tutamwalika ndugu yetu kiongozi wa KADU asili.